Mtazamaji wa PMTV, tayari viongozi mbalimbali wameshaanza kuripoti hapa katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kikao maalumu cha Yanga pamoja na TFF na bodi ya ligi. Ambaye ameshuka hapo ni Brother Munir, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, yuko hapo Munir Said akiwa ameshuka kwenye gari tayari kwa ajili ya kuingia ndani kwa ajili ya kikao hicho. Lakini mjumbe mwingine wa utendaji ni huyu hapa. Mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshapiga kambi hapa katika uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwa ajili ya kusikiliza na kufuatilia kile kinachoendelea katika kikao cha viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na TFF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, bodi ya ligi pamoja na serikali chini ya Wizara ya Michezo. Bwana, hapa tayari unayoyaona ni magari mawili ya wajumbe wa kamati ya utendaji Yanga. Tutasikia kile ambacho kinaendelea kwa upande wao. Gari inayoingia hivi sasa ni gari ya Engineer Hersi Said akiwa pamoja na makamu Arafat Haji kwa ajili ya kusubiri shauri hili.
Salama.
Upo? Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Uwanja Benjamin Mkapa.
Yanga Makaga. Mwamba kutoka kanda ya Ziwa.
Karibu sana Sheikh.
Alhaji Mwamba kaingia da.
Umeshaingia?
Mheshimiwa, uko vizuri?
Ya, safi bwana.
Mambo zaidi? Safi. Upo. Tunaendeleaje? Andre. How is Dola? Everything good?
Yes, thank you. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yes, thank you. President, karibu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nashukuru jamani, nimekaribia.
Labda tujue utayari wako juu ya huu mkutano ambao umeitishwa na waziri.
Kwanza ni heshima kubwa kupata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri na tumeitikia wito. Kikao kilitakiwa kifanyikie Dodoma, baadaye tukapewa maelekezo kitafanyika hapa. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza yale ambayo Mheshimiwa Waziri ametuitia. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri baada ya kutoka kwenye kikao. Kama kutoka kuna sababu ya kuzungumza, basi tutazungumza. Lakini tumeitikia wito wa serikali, tumeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri. Naamini kutoka kuna mambo mazuri. Asante.
Wakati kila la heri.
Asante.
Huwezi ukajua kikao kitasema nini, kuna nini, mtajadiliana nini, lakini nasema tusubiri kikao then tutajua nini kitakalojiri.
Kikao kinaweza kikabadilisha msimamo wenu?
Siwezi ku predict kitu, lakini naomba kwanza kikao tukaongea na Mheshimiwa Waziri tuone nini kilichopo, then
Lakini unafikiri mtafikia mwafaka kwa mustakabali wa maendeleo ya soka Tanzania?
kila mtu ana jambo, ana nia njema, hamna mtu mwenye nia mbaya. Kwa hiyo tupeni muda tukaongee, tukamsikize Mheshimiwa Waziri anasema nini, basi tutaangalia kitakachotokea.
Basi ukitoka bwana, kila la heri.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Gari unayoiona na kuishuhudia hapo ikiwa inaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni gari ya Alex Ngai, mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji ndani ya Yanga, akiwa anashuka kwenye gari yake tayari kwa ajili ya kuingia katika kikao husika. Hii si Ngai, ni Ngai na Yanga Makaga ambao wako hapa. Ile gari ni ya Alex Ngai, lakini aliyeshuka ni Yanga Makaga, lakini Alex Ngai pia yuko hapa kwa ajili ya kusikiliza kinachoendelea.
Namna gani uko tayari kwa ajili ya mkutano huu na waziri Palamagamba Kabudi?
Nadhani sio jambo kubwa sana, nadhani jambo dogo tu ambalo tunakuja kulisikiliza. Tusikilize kwanza wito, waziri anasemaje. Nadhani mazungumzo yataenda vizuri tu.
Mmekuja na msimamo wenu ule ule kwamba hamchezi mechi, maana ndo msimamo wa Young Africans.
Mpaka sasa hivi ni kwamba msimamo wa klabu nadhani wote mnaujua, kwa hiyo haina haja ya kurudia.
Naamini itakuwa ni kikao cha amani na kitakachokuwa kinatoa majibu nini ambacho kitakwenda kufanyika baada ya mchezo huu wa dabi ya Kariakoo kuahirishwa.
Hakuna vita hapa. Tumekuja kusikiliza, tusikie waziri anasemaje, serikali inasemaje.
Mwisho wa siku kama nilivyosema awali, tutachukua lile ambalo tuna uwezo nalo, ambalo litakuwa na maslahi mapana kwa klabu yetu. Hilo ndo la msingi.
Sio kwa mpira wa Tanzania.
Kwa sasa hivi kwa ilipofikia, kwanza kwa maslahi mapana ya klabu yetu kwanza.
Watani wenu Simba wanasema nyie ni watu wa simu moja tu na mtaingia uwanjani.
Haina tatizo, lakini sisi haituhusu kwa upande wao. Sisi tunaangalia wa kwetu kwa sababu wao walioyafanya wanayajua wenyewe. Kwa hiyo na sisi tunachokiangalia ni kwa maslahi makubwa sana ya klabu yetu.
Ujumbe wako mashabiki ambao wanasubiri kuona kile ambacho kitaendelea, una neno gani kwao?
Waendelee tukisapoti timu yao. Jumamosi kesho kutwa tuna mechi dhidi ya Songea kwa ajili ya FA. Alafu baada ya hapo tuna mechi ya ligi ambayo inayofuatia tutacheza na Tabora kule Tabora tarehe 2. Kwa hiyo nadhani ratiba yetu ndio hiyo inayoendelea. Haya mengine yote tayari yalishapita.
Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa,
Au nimpangie?
viongozi wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja huu kwa ajili ya mkutano maalum wa serikali pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi ambaye amewasili hapa kwa hivi sasa ni Almasi Kasongo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi akiwa yuko hapa akiwa anaingia ndani.
Naona umefika mapema kabisa kwenye kikao.
Kabisa.
Matarajio yako kwenye kikao hichi ni yapi? Sio?
Wewe Munir, vipi? Kwema? Haya, asante. Shukrani.
Tuambie kwa uchache matarajio yako kwenye kikao hichi yapoje?
Waziri ndo msemaji, waziri ndo mwenye kikao. Kwa hiyo baada ya kikao ni imani yangu ataongea. Haya.
Shukrani.
Naam, huyu ni Andrew Mtine, kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans, CEO Andre Mtine yuko hapo pia.
Umefika kwenye kikao cha
Watanzania ndo
Sio uko tayari kwa mkutano na waziri?
No comment.
Labda wewe ndo
No comment. Msimamo wenu kama Young Africans ule ni ule.
No
Sio, labda sio wewe ndio unayeongoza secretariat ya klabu ya Yanga. Labda ujumbe ni upi?
I have no comment.
Mashabiki wa Yanga watarajie nini?
I have no comment for now.
Yeah.
Managari zinaendelea kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kikao cha bodi ya ligi, serikali na viongozi wa klabu za Simba na Yanga, lakini vile vile TFF na bodi ya ligi.
Waziri wa michezo akifika kwenye
Bwana sawa, ndo ameingia naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Akiwa amewasili hapo, akiwa anapanda, akiwa amefika kwenye kikao, na mpaka sasa hivi tayari ile safu kwa maana upande wa serikali ikiwa imefanikiwa kufika, kwa maana waziri.